Bado tuko katika maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Morogoro, na leo tuko katika manispaa ya Temeke na tumekutana na wajasiriamali ambao wameshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane. Wao wametuletea nini katika Nane Nane hii 2024? Tuko na mjasiriamali ambaye amejitokeza katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa mkoani Morogoro. Habari mama,
Salama tu babangu, karibu.
utanitajia majina yako na nini kilichokuleta katika maonyesho haya ya Nane Nane 2024?
Sawa. Mimi naitwa Moshi Ali Saba, lakini jina langu la kampuni ni Sozi, Sozi Food Processing. Mimi ni mwandaji wa vitu vingi, lakini hasa hasa ni masuala ya dawa, tibalishe. Na dawa ninazoziandaa mfano kama hii. Hii dawa ni nzuri sana kwa kina baba, kwa kina mama. Faida ya hii dawa. Hii dawa inasaidia kuzibua mrija wa baba, kuimarisha misuli yake, kumsaidia kumpatia uteute na kumsaidia kufanya tendo lake la ndoa bila kukwamakwama. Pia hii inatibu matatizo ya mgongo, kiuno, miguu, nyonga. Kwa mama inamsaidia kupata uteute na hamu ya tendo la ndoa. Hii dawa ni asali mchanganyiko na virutubisho vingine mbalimbali. Mfano, humu ndani kuna tangawizi, kuna mdalasini, kuna dawa moja inaitwa mliwa mfyenge, hii ni dawa ya Tabora. Kuna dawa moja inaitwa mtuzia. Hizi dawa zote nimezichanganya humu, kwa kweli zinaenda kufanya kazi vizuri sana kwa baba na kwa mama. Bei yake hii kubwa ni shilingi 30,000, hii ndogo ni shilingi 15,000, lakini dawa zote zinafanya vizuri sana sana sana. Haya,
Kwa hiyo dawa mchanganyiko wa asali na nini kingine?
hii dawa ni kwa hii au kwa zingine tena?
Kwa hiyo hiyo
Hii mchanganyiko wa asali, tangawizi, mdalasini. Kuna dawa moja inaitwa mtuzia, kuna dawa moja inaitwa mliwa mfyenge. Kwa wale Wanyamwezi wanaijua vizuri sana. Kwa hiyo hizi dawa zote zikichanganyika humo, pia kuna almond kidogo nimeweka, mbegu za maboga kidogo nimeweka, kuna pilipili mtama kidogo nimeweka kwa ajili ya kuboresha afya ya baba na mama. Pia kuna dawa hii hapa. Hii dawa ni ya kifua hii. Hii dawa mtu mwenye pumu anapona, kifua kinapona, mafua makali. Hii dawa bei yake ni shilingi 10,000, lakini dawa ni nzuri sana. Nauza ndani mpaka na nje. Kuna dawa zingine hizi hapa. Hizi dawa ni za meno. Meno yanauma, meno yanakufa ganzi, kinywa kinatoa harufu mbaya. Hiyo kwa mtoto, kwa mtu mzima anatumia hizi dawa. Kuna hizi hapa. Hizi ni kwa ajili ya wale wenye matumbo makubwa vitambi. Hii kwa mtu mwenye tumbo kubwa anatumia chupa 4. Lakini kwa mtu mwenye kitambi kidogo anatumia chupa 2 tu na hali yake inakaa kabisa.
na kitambi kinaisha kabisa.
Ana flash vizuri, anatoa uchafu safi kabisa na anakuwa vizuri kabisa katika afya yake. Kuna hii hapa. Hii inatoa sumu kwenye damu. Uric acid. Inatibu matatizo ya gout. Kuna zile nyama zinazotoka kwenye joint. Ile gout ya ndani, gout ya nje. Hii mtu mwenye goita, hii inatibu. Mtu mwenye uvimbe, umevimba sehemu yoyote, uvimbe umevimba sehemu yoyote, inaenda kuyausha ule uvimbe. Na anapotumia ile wiki ya kwanza tu anaanza kuona dalili ya kile kivimbe kinaanza kuyayuka. Matatizo ya matumbo ya aina zote, yakiwepo matumbo ya kina mama, matumbo ya kina baba, malaria sugu, ganzi, ina balance sukari vizuri sana hii dawa. Hii ni nzuri sana, inatokana na mizizi.
Mizizi aina gani?
Humu kuna mizizi kama aina tatu zimechanganyika humo. Kuna mzizi wa mronge, kuna mzizi wa mkola, kuna mzizi wa mlonge, kuna mzizi wa mkola na kuna mzizi wa mbuyu. Hii dawa ni nzuri sana. Na hii hapa, hili ni tunda aina moja tu. Hili tunda linafahamika nadhani kwa watu wengi sana kwenye mtandao ulipo. Hili tunda asili yake ni Tabora. Na mimi ni mtu wa Tabora. Haya matunda sisi tulipokuwa tukisoma tunakula tunatupa. Lakini baadaye baada ya kuja kufanyiwa utafiti ikaonekana haya matunda ni tiba kwa binadamu. Tiba yake sasa ni nini? Kwa wale wenye matatizo ya pressure, hili tunda linaitwa gogondi.
Matunda gani?
Tena sio gogondi, ngongoti kwa mkoa linakotoka. Lakini kwa kurahisisha ili mteja asipate shida tunaita gogondi. Kitaalamu linaitwa amla. Kwa mtu mwenye pressure, mwenye vidonda vya tumbo, mwenye matatizo ya gesi, vichomi na kilungulia anatumia hii. Sukari na balance vizuri sana. Asili yake ina uchachu kama unga wa ubuyu, lakini si unga wa ubuyu. Hili ni tunda la uoto wa asili. Kuna majani ya mstafeli. Majani ya mstafeli ni mazuri sana, yanatibu kansa za aina nyingi sana, na matatizo ya moyo, matatizo ya pressure na matatizo mengi kadhalika. Kwa wengi wanayafahamu hii.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wateja wangu.
Kwa hiyo hizi dawa dada wanatengeneza mwenyewe?
Hizi nilizokuonyesha zote ninatengeneza mimi mwenyewe. Zote natengeneza mimi mwenyewe. Dawa nisiyotengeneza ni hii, lakini nadhani sasa hivi ni common, kila mtu anayo mwani. Kwa hiyo mwenye kuhitaji hata mimi ninao. Bei yake ni shilingi 15,000. Pia na hii ni shilingi 15,000, hii shilingi 15,000. Hii shilingi 10,000 majani ya mstafu.
Dawa gani ambayo hapo ipo sokoni zaidi hapo?
Mimi dawa zangu zote zipo sokoni. Labda huku nisikogusa, lakini hizo zingine zote nilizozishika ziko sokoni. Nashukuru Mungu watu wananunua vizuri tu.